Bana, kuna jambo zito sana ambalo limetokea na watu wengi wanasema hapa Zuchu itabidi aweze akatubu dhambi zake, pengine labda kuna sehemu alikosea, kwa sababu chuki ambayo Zuchu na anapokea sasa hivi imekuwa ni chuki kubwa sana, na pengine mwanamke ambaye ninaweza nikamfananisha ambaye amedate na Diamond Platnumz na akapitia mitihani kama hii hapa, moja kwa moja naweza nikamfananisha Hamisa Mobetto. Hamisa pia alikuwa ni mtu ambaye hapatani kabisa na familia ya Diamond Platnumz, vivyo hivyo Zuchu pia amekuwa ni mtu ambaye hapatani kabisa na familia ya Diamond Platnumz sasa hivi, na kuna kitu ambacho kimetokea leo, watu wengi wanasema Zuchu sijui alikosea wapi. Sasa bana, kuna hii hapa video ambayo leo hii ameposti mama mzazi wa Diamond Platnumz, hana shida yoyote, amejipostia video, lakini hapa kwenye comments watu wengi wamemsihi sana mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba hata siku moja, hata akiwa amezeeka vipi, asikubali kabisa kwamba Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu, na hata akifunga ndoa na Zuchu basi moja kwa moja kuna ushauri huu hapa ambao mama Diamond Platnumz amepewa. Kuna hii hapa comment inamwambia mama mzazi wa Diamond Platnumz, anasema kwamba mama Diamond Platnumz, hata siku moja itabidi mwambie Diamond Platnumz mali zake zote aandike majina yako, utanishukuru baadaye. Hata siku moja Diamond Platnumz asithubutu kuandika majina ya Zuchu. Lakini pia kuna huyu hapa anamwambia mama mzazi wa Diamond Platnumz, amesema tunamwomba sana Diamond Platnumz akuandike majina yako kwenye mali zake, sisi hatutaki muungano na king'ang'a. Anatukebei sana, lakini pia anajifanya ametushinda wa bara. Hizi ni comments ambazo watu wengi sana wanamsihi mama Diamond Platnumz aweze kuwa makini sana na mali za Diamond Platnumz, kwa sababu pengine watu wengi wanahisi kwamba Zuchu amempendea Diamond Platnumz mali zake, na wanahisi pale ambapo Diamond Platnumz atafunga ndoa na Zuchu, Zuchu ataanza kudai talaka kutoka kwa Diamond Platnumz ili achukue mali za Diamond Platnumz. Hizo ni story ambazo kwa leo hii zimekuwa nyingi sana, na of course kuna comments nyingi sana, nikasema hapana, comments hizi siwezi kusoma zote, na nitakusogezea comments zote hizo. Watu wengi ambao hawataki kabisa mama Diamond Platnumz aweze kukubali Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, lakini pia hata akifunga ndoa na Zuchu basi asikubali kabisa mali za Diamond Platnumz ziandikwe kwa majina ya Zuchu, bali ziandikwe kwa majina ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Basi hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa nikuletea habari. Utaniambia hapo chini unahisi nini haswa ambacho kimepelekea Watanzania wasitake kabisa Zuchu aweze kuwa mpenzi au mke wa Diamond Platnumz.